Right now, as we are talking, things are boiling nicely in Nairobi, Kenya, and I'm going to tell you what has been happening. And of course, two thugs have been killed in the middle of the city, and sources claim that these particular goons were sent by Nairobi Governor Johnson Sakaja. The ongoing fire from the Gen Z retaliating into the streets is not going to stop. Let me join you in this particular hot update.
Share your live kwa watu wengi, share live eh. Nataka tu hit 5K. Nataka tu hit 5.
Ladies and gentlemen, people are out in the streets. So kwa wale mahaters ambao walikuwa nadhania people are not still in the street, let me tell you that everyone is into the street and things are boiling. In fact, naweza kuambia ile moto iko huko kwenye ground, si mambo kama ya kawaida. Leo watu wamekasirika, sijaiona goons na protesters wakipigana live live. Right now it's happening. Tumeona this particular goons whom majority of them ni the street kids of Nairobi, wamelipwa punch punch 500 500, alafu wakakuwa armed with jembe sticks. Hao ndio sasa wanaenda kupigana vita pale, wanapiga wale the peaceful protesters vita, na bado on the other hand tunaona wakirusha mawe. And something crazy has happened. I have witnessed police officers protesting or protecting those particular goons who are fighting people in the streets. And you will wonder, how is this happening? Imagine William Samoei Ruto sitting at the State House watching this and enjoying this particular battle. I cannot believe. My guys, hii nchi si mnataka kuteketeza, lakini ile place imefikia itateketea. Kama inachomeka itachomeka, because someone is in State House and watch police officers protecting these particular goons who are trying to beat the real activists in the streets, because they are out there just asking for their own rights. Ukiangalia, oh my God, oh my God, this is a bit crazy. I'm going to put some particular videos to play on your screen because right now I'm telling you it's so crazy that you cannot imagine. This is Nairobi. Nairobi mambo imechemka chemka, na naona watu pale kwenye comment section wanasema mkishika mmoja msalimie at least aweze kupigwa vita. My guys, this is crazy. I cannot believe that this is happening right now, but it is what it is. It's not about guessing, but the way things are happening.
We, hapa ni mbio bwana.
You can hear the background noises.
Aaron Mulongo, yeah, Dickson Onyango.
This is bad. This is bad.
Thank you so much.
Na Gen Z wamejitokeza. So for those particular people who have been commenting saying that Gen Z today are not in the street, let me tell you and let me remind you, they are deep in the street. Na kama ulikuwa unadhania the last maandamano ilikuwanga kali, this protest today, they are literally everything. Ushaiona maandamano hadi ukajiuliza, jamani, huko ni wapi? Kwani tuko Iran ama tuko wapi? Because saa hii kumewaka waka ajabu. Hii ni mbaya. Lakini Sakaja unafaa kuvunzwa adabu because what is this? Mbona ulipe watu na uwapatie miti ya majembe waende watandike protesters, alafu wanapatiwa protection na askari? Nimewaangalia hapa, nimewaona, and we are going to do a whole video exposing these particular people because it is always recorded. Na nimeona because it was recorded by one person, sitawaambia jina yake, but I'm going to share those particular videos. Mtajionea, mtakuja kujionea venye hey, this is bad. And police are truly allowing this.
Nimeona hata wazee wengine wako na miti, lakini wacha nikuambie kuna two of those particular guys, mmoja ameshikwa na pikipiki, two those particular goons, mmoja huyo wa pikipiki amechomewa kwa pikipiki na akauliwa, huyo mwingine amechapwa karibu kukufa. Sijui kama saa hii, maybe saa hii ashaaga dunia, but as I know kuna goons wawili, two goons belonging to Sakaja whom have been killed because of the angry protesters in the streets of Nairobi. Ladies and gentlemen, I tell you this is bigger than what you expected. I cannot believe this is happening. Oh my God. Ungedhania huku ni Iran, ukiambiwa huku ni Iran sio Kenya, yenyewe utaitikia tu. Juu ya venye mambo imechemka chemka. Oh my guys, do you know 1 hour before this kulikuwa kumetulia? Au saa hii saa 6 mambo ishachemuka kabisa. Na hatujafika climax. Unajua climax ya maandamano inakuanga kuanzia saa 7:30, saa 8, saa 9. Ikifika saa 9 inakuanga full throttle.
Joker, please. Thank you so much. Thank you so much. Alafu guys, support number
Unajua wakati unaendesha ndege kuna kitu naitanga full throttle.
if you love my job.
Full throttle ni wakati pilot ameweka ile nini yake, throttle yake forward yote, so ndege lazima ipande because there is a lot of force surrounding it. But saa hii nikiangalia on the streets, oh my God, I cannot believe this is happening. Unaona hawa goons ambao wamejaza huku miti ya jembe, lakini wanafanyiwa ile kitu ha? Wanafanyiwa ile kitu. Ukiwa goon wa Sakaja hapa upatikane na the real activist, the real Gen Z, hakuna kuachiliwa because mbona ufuata ile side ya Sakaja? Mbona ulipoenda kupiga watu? Mbona ushirikiane na askari ambao wanaua watu kwenda sijui ati it is protecting our mali? Mali gani una protect? Kwani hawa Gen Z si wamebeba simu, maji na flag? Wewe mbona ubebe mawe na ubebe miti ya jembe? Umekuwa GSU ama umekuwa nini? Utakufa kitu ya upuzi. And Sakaja should also learn a lesson. Should know how to handle this particular kind of situation because I don't like how he is doing it. How he is handling this particular kind of a situation. It is a serious, man. It's so serious. Oh my God. We. Huku kuna chemka. Huku nikiwaambia kuna chemka, kuna chemka. Nimeona kuna mtu amesema, tukishika au magoons hata sisi lazima tufagie. That's it. Goons akipatwa kwa street ni anafanya huko? Fiaka. It should be done like that because hakuna mtu alienda kwa street juu ya venye mambo iko poa, venye mambo inawaka. Hapana, and we are not promoting violence, but why is the government sponsoring goons in the middle of the city? Saying quotes in quotes, we are protecting our property. Which property are you protecting? Are you the one? Are you the owner of those particular whole properties? Shame on you. Shame on Sakaja. Hired goons are quite a number. Yes, there is a lot of hired goons deep in the middle of the city. Huh? Hey, hey. Ninakuambia watu wangu, this is bad. Na askari wameanza kumwagwa kwa wingi, lakini bado tunaendelea kusema justice, justice for Albert Ojwang. Ladies and gentlemen, keep it here. I'm going to come back with a lot. My good name is Anthony Njenga. This is EMK EVE Media Kenya. I keep on telling you this is the #1 online TV, making sure that you are updated each and every particular place that you are watching us. See you in the next. Bye bye.